Yes, bana, katika mchezo uliopita klabu ya Simba walifanya vizuri sana dhidi ya Namungo, na moja ya wachezaji ambao waliibuka mashujaa ni mchezaji ambaye anafahamika kama Ibrahim Ajibu ambaye amekuwa akikaa benchi kwa muda mrefu kutokana na kiwango kidogo ambacho amekuwa akikionyesha mazoezini, na hatimaye katika mechi iliyopita dhidi ya Namungo mwalimu alimpatia nafasi katika dakika za mwisho mwisho. Bana, kwa ujumla Ibrahim Ajibu licha kwamba amekuwa akikaa nje, lakini hautopingana na mimi, uwezo wake katika soka umekuwa ni uwezo mkubwa sana, na amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wakirejesha matumaini hasa pale ambako anacheza. Lakini mashabiki wa klabu ya Simba siku ya leo, huenda hii isiwe ni taarifa njema sana kwao, kwani kupitia taarifa ambazo zimetufikia mezani ni kwamba kocha mkuu wa Simba Mhispanio Pablo Franco amemuondoa kikosini mshambuliaji wa timu hiyo Ibrahim Ajibu katika mipango yake. Hiyo ni katika kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaopigwa leo Ijumaa saa 10 jioni kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Pablo huo unakuwa ni mchezo wake wa kwanza wa mashindano kukaa kwenye benchi akiongoza timu na akisaidiana na wasaidizi wake Thierry Hitimana pamoja na Selemani Matola ambao anasimama kama makocha wasaidizi. Mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye anafahamika kama Murtaza Mangungu ameongea na moja ya gazeti kutoka Tanzania ambalo linafahamika kama Champion ambalo linatoka siku ya Ijumaa, na kuwa kiungo huyo atakosekana katika mchezo huo baada ya kupata majeraha katika mazoezi ya mwisho wa timu hiyo kuelekea katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Na mnukuu kwa kile ambacho alikizungumza ni kwamba Ajibu hata kuwepo katika sehemu ya kikosi kitakachocheza dhidi ya Ruvu Shooting siku ya Ijumaa kwenye uwanja wa CCM Mwanza Kirumba ni baada ya kupata majeraha mazoezini, na alijikwaa mguu akiwa anakimbia na kusababisha kupata maumivu. Maneno hayo alizungumza Mangungu kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting. Na kwa haraka haraka katika kikosi ambacho kinaonekana siku ya leo cha klabu ya Simba ambacho kitaanza ni kwamba golini atasimama Aishi Manula kama kawaida, amekuwa ni moja ya magolikipa ambao amekuwa akifanya vizuri sana. Nambari 2 atasimama Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 atasimama Onyango, namba 5 atasimama Kennedy Juma, huku namba 6 akisimama Jonas Mkude, namba 7 Mhilu, namba 8 akisimama Rally Bwalya, nambari 9 akisimama John Bocco, nambari 10 akisimama Kibu Denis, na huku nambari 11 akisimama Bernard Morrison ambaye pia amekuwa na mchezo mzuri katika klabu ya Simba. Kwa ufupi, hicho nilipanga kukuambia siku ya leo kama ambavyo kimeripotiwa na moja ya vyombo vya habari vikubwa kutoka Tanzania, na mimi nikaona si vibaya nikakusogezea ili tuende sawa katika hilo ama.